Sasa nimeona juzi badala tu hata watuhurumie kama Waluya wa mention barabara moja, kiongozi Mluya ati wanataka kumention kila kitu watu wengine. Hii haitawezekana. Niliambia rais, tutakabiliana na wewe. Hatuwezi kukua ati Kenya Masinde Muliro alikuwa hata barabara haijai menitioniwa. Kijana wetu Wamalwa alikuwa vice president, hakuna kitu. Sasa nasikia kila kitu, credit yote inawekwa kwa mtu mmoja.
Nani?
Mtu ametajwa huko Homa Bay uwanja. Hapa kuna barabara jina yake. Kwani sisi Waluya tulikosea wapi? Tulikosea wapi? Tulikosea wapi kama Waluya? Mimi nimeambia rais, kijana Wamalwa amenishoniwe hiyo Talanta Stadium ilikuwa kijana Wamalwa Stadium.
Wakwenda huko wewe.
Kama iwezekani, Talanta Stadium imenishoniwe Wamalwa kijana Stadium. Basi mimi ninajua mnanipigia kelele nyinyi wote najua ni watu wa maji.
Alishafungwa jela miaka 8.
Na mimi nawapenda nyinyi, mnajua hivyo. Mimi sina ubaya na nyinyi. Lakini sasa mahali imefikia, mimi naambia Rais William Ruto, kama mbaya mbaya, kama noma noma, hakuna Mluya mwenye atachezewa raundi.
Ameshafungwa jela miaka 8. Tam.
Haiwezi kukua ati imagine Tom Mboya yako na sanamu hapa. Watu wakienda kucheza mpira wanaenda kwa Tom Mboya. Sisi Waluya tukienda mpira tunacheza cheza hapo karibu na Tom Mboya.
Ugali.
Tom Mboya ni kabila yetu.
Ni msomi.
Tom Mboya ni kabila yetu.
Ugali tunakula tu.
Mimi naambia Rais William Ruto, sanamu ya kijana Wamalwa iwekwe opposite hapo kwa Tom Mboya. Ndio watu wa maji wakidansi huku kwa Tom Mboya, sisi tunadansi huku kwa kijana Wamalwa.
Tunakula ugali.
Ninawaambia hapa ukweli. Hatutakubali, hatutakubali. Na watoto wetu mnisikize. Watu wametuchezea kwa muda. Yaani viongozi wetu wote, hakuna mtu mwenye alifanyia nchi kitu mzuri.
Mr. Speaker, swali.
Hakuna.
Na swali moja.
Uliza, uliza.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu inakuja kwa memba hivi. Ule mwenye alisema hiyo kitu ni mtu wa kutoka kwa maji. William Samoei Ruto anataka kwa maji. Mimi swali anataka kwa maji.
Jibu bwana.
Sasa wewe.
Sakaja sio Mluya. Sakaja ni Mkalenjin. Mimi nitaongea na nitaamua, nitapigania haki ya jamii yetu. Mimi nataka kusema hivi.
Spika.
Uwanja wa Talanta Stadium ndio mimi nimeenda, ngoja kidogo. Nimeenda nikakaa chini, nikaangalia hii Nairobi yote, kijana Wamalwa wakiwa na Mwai Kibaki, wakiwa na Jaramogi Oginga Odinga, hao watu ndio walipigana kutoa Moi.
Sasa tusiongee.
Kwa nini mtoto wetu hata hamwezi kuonea huruma? Haitawezekana. Na rais utakabiliana na wewe. Na usipo mention Talanta Stadium, usipo mention Talanta Stadium, Wamalwa kijana Stadium, wewe rais, wacha nikwambie,
Nauliza, Wamalwa alifanyia watu nini ndio awekwe sanamu yake?
Utamnyonga.
alikuwa vice president wa hii nchi.
Ya siku moja kwenda huko bwana.
Alikuwa vice president wa hii nchi.
Kwenda huko bwana.
Rais, nikimalizia
Hata Kalonzo si
Uria uongo.
Ha?
hata Kalonzo amekuwa.
swali.
Oh, Mr. Speaker, nasikia huyu jamaa anasema Wamalwa kijana waweke nini yake sanamu. Waluya wanaitisha Ruto sanamu. Ruto, fanyia Waluya favor. Wekea Waluya sanamu. Sisi hatutaki sanamu. Sisi tunataka statue. Sisi
Eh bana.
Ni sawa.
hatutaki sanamu. Nyinyi muwekewe statue.
Sawa. Rais, nikimalizia, nataka kumalizia kusema asanteni sana. Kwa majina kamili ni kijana kutoka Bumula, Bungoma constituency, South Bukusu Ward. Naitwa Dennis Wanjala. Basi mimi nataka kusema hivi. Mumeleta mada sijui ya Kalonzo Musyoka kukuwa rais. Mimi niliambia Kalonzo aunganishe Wakamba sawasawa, Riggy G aunganishe Wakikuyu sawasawa, sisi kule Western tulete Waluya sawasawa. Flag bearer ambaye atakuwa anaongoza timu ya opposition atakuwa mmoja, na huyo ni His Excellency Right Honorable His Excellency George Natembeya.
Gladys Wanga. Gladys Wanga.
Wanga.
Na mimi
Gladys Wanga.
Wanga tosha.
nilisema hivi, huyu Kalonzo ni mtu mzuri sana na ni Bantu, ni mtoto yetu, tunampenda.
Unyongi.
Lakini Kalonzo Musyoka Wewe ulikuwa kwa serikali kutoka sijui 1972 mpaka saa hii unatafuta urais. Sisi tunataka Kalonzo Musyoka wakiwa na mtoto wetu Rigathi Gachagua, wakiwa na Fred Matiang'i, wakuje nyuma ya His Excellency George Natembeya. Hatuwezi kukua jamii ya pili population ati sisi tuchukue kura yetu tutoke kutoka Western, kutoka huko Western, kutoka huko Western huko kwote ati uende all the way mpaka Ukambani.
Population, total population, population. Ujue hata Kizungu, population.
Mimi nataka kuambia Wakamba sisi tunawapenda, lakini candidate mzuri ambaye atanyorosha nchi hii ni Muluya peke yake ndiye anaweza. Na mnajua Muluya anaanga ukabila. Muluya ni mtu wa bidii. Ni vile tu watu wanatuoneanga.